Kwanza.
Vijiji 28 katika wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara vimenufaika na mradi wa visima unaotekelezwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF awamu ya kwanza, baada ya walengwa wa mfuko huo kupendekeza kutatuliwa kero ya maji ambayo ilikuwa inawasumbua kwa muda mrefu. Mwanahabari wetu Adam Malima kutoka Mtwara ana habari zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo wamesema kero ya maji imekuwa ikiwakabili kwa muda mrefu na hata kuwapelekea kutumia muda mwingi kutafuta maji badala ya kufanya shughuli zingine za kimaendeleo. Lakini baada ya mradi wa visima vya TASAF kidogo wamepunguzia adha hiyo ya kutembea umbali mrefu, licha kuwa maji bado hayakizi mahitaji.
Tunasafiri umbali mrefu kufuata maji. Tunatoka hapa tunaenda Cheleweni, tunaenda kijiji jirani huko kunaitwa Miti Mingi, tunafuatia maji.
Maji kidogo watu wengi, kwa maana inakupokelo sana. Kwa maana yani maji hayatoshi bado. Tunang'ang'ania hivi hivi, tunagombana watu wengi, tunakaa hapa mpaka kisimani, tunakopa watu wengi tu. Tunakalilia mpaka tunayapata maji.
Kwa sasa, kwa mwanzo hapo maji yalikuwa ya taabu, lakini sasa hizi maji yanapatikana.
Kwa hiyo wanawake yani wanatabika sana. Sio kabla ya hivi visima vijachimbwa, watu walikuwa wanatumia tu kutoka kule mle mlima ndio wachukua maji kichwani wanapeleka nyumbani. Kwa hiyo walikuwa wanapata shida sana, yani kichwani, yani ndo umbali jinsi ulivyokuwepo, walikuwa wanaumia sana.
Akizungumzia mradi huo, mratibu wa TASAF wilaya Nanyumbu Kilozo Rajabu anasema katika wilaya hiyo vijiji 28 wananchi wake waliibua miradi ya maji kama kero kwao, ambapo mfuko kwa kushirikiana na wananchi umechimba visima takriban 48.
Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF Tanzania wao wana jukumu moja tu la kuwauliza wanavijiji kwamba wao katika kijiji wana kero gani. Kwa vijiji ambavyo tumechimba visima ni vile vijiji ambavyo wao waliainisha hiyo kero yao. Kwa hiyo tunajitahidi pia katika awamu ijayo kwa vijiji ambavyo itaainisha pia tena kero ya maji tutawachimbia visima. Nadhani kuna baadhi ya maeneo kama Maratani wao waliamua kutengeneza kinga maji ambalo kwa kiasi kubwa lina maji mengi ambayo yanawasaidia kupunguza hiyo kero ya maji.
Kutoka Nanyumbu mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel.